Subscribe Mwananchi Digital.
Mgodi wa dhahabu wa Barrick North Mara unatarajia kulipa zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa wakazi wa vijiji vya Nyabichune na Matongo vinavyoizunguka mgodi huo. Fedha hizo ambazo ni fidia ya ardhi pamoja na mali za wakazi zaidi ya 16,000 ambazo wamekuwa wakidai kwa muda mrefu. Meneja mkazi wa mgodi huo Hilary Diara amesema kuwa malipo hayo ni mwanzo wa safari wa mahusiano mazuri baina ya wakazi wanaozunguka mgodi huo pamoja na mgodi wenyewe ili kuweza kuwepo kwa uzalishaji wenye tija.
Tunaanza kuwalipa wafidiwa 1639 na hili limefanywa pamoja na Wizara ya Ardhi pamoja na sisi. Tutaendelea pia kuyarudia yale ambayo tunahitaji kuyapitia upya na kuweza kuhakikisha kwamba tunayatatua, na basi wananchi wa maeneo yetu wanaianza safari mpya ya amani na upendo.
A safari of peace, constructive engagement for the development of the community.
Hii ni safari ya amani, ujenzi wa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Honorable Ministers, the relationship with the community has been broken, as Honorable Adam said, for many years, and we are committed to make it work.
Mheshimiwa Waziri, mahusiano ya jamii na mgodi yamekuwa si mazuri kwa miaka mingi, lakini tumenuia kuyajenga upya na kuyaimarisha.
This year alone, we've established what we call the CDC, Community Development Committee, with all the constituencies of the community represented in to discuss development projects and water projects and tarring the road, road maintenance are part of it.
Tumeunda kamati ya maendeleo ya jamii ambayo ina wawakilishi kutoka maeneo ya vijiji 11 vinavyozunguka mgodi ili kuweza tunakaa pamoja na kuangalia ni yapi ambayo yanaweza kuwa kipaumbele chetu. Sasa katika vipaumbele huo pia kuna barabara ya lami ambayo iko kwenye miradi ya mwaka huu, alafu pia na mradi wa maji ambayo hayo yote yanaongewa katika hii kamati ya maendeleo ya jamii.
Subscribe Mwananchi Digital.